Yako milele. Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia mema, Baba.
Mtakatifu, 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 Mungu muweza wa yote. Asante Baba, tunajua mawazo uliyo nayo juu ya mwanadamu ni mawazo mema, sio mabaya, Muumba na mkombozi wetu. Asante kwa kutupa neema ya kuweza tena kuwa mahali hapa, kukusanyika, kukuabudu, kukuinua, kukutukuza Baba na kuhimidi ukubwa wa jina lako. Asante kwa vipindi vyote ambavyo vimepita. Wakati kama huu Baba, tunaalika uweza wako, nguvu zako, Roho wako Mtakatifu akashuke Baba, akaweze kuwa pamoja na sisi, akaweze kushuka na kutuongoza katika neno lako. Baba, mimi ni chombo tu, naomba kanitumie sawasawa na mapenzi yako. Wacha neno hili Baba likaweze kusaidia maisha yangu, wacha neno hili likaweze kusaidia maisha ya wapendwa, kila mmoja atakalolipokea Baba likaweze kuwa msaada katika maisha yake. Tunaenda kinyume na kila ngome na yule pingamizi muovu Bwana, kwa ajili ya kupinga neno. Tunaenda kinyume na chochote katika jina la Yesu Kristo. Tunaalika uwezo wako, tunaalika roho ya utulivu hata ndani ya watoto Baba. Hali ya watoto kusumbua sumbua na kuleta confusion tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Mungu, karibu, onekana Baba ukitenda mema. Utakapoona mwisho, sifa na utukufu Baba zitakurudia. Tukuka Baba na utawale, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba pamoja na kuamini. Amen. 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 Asante kwa ajili ya kila mmoja kuweza kupata nafasi ya kuja siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu mwema na ana mpango mwema kwa ajili ya maisha yetu.
We thank God because He's a good God. He has good plans for each one of us.
Naomba yule ambaye alikuja na Biblia yake aweze kuifungua
I request anybody that came with their Bible to open them.
kama jinsi nilivyosema wiki iliyopita.
Like I said last week,
Kama hauna Biblia ni vizuri kununua Biblia,
if you don't have a Bible, it's good to buy one.
maana siri za baraka zako ziko katika hiyo Biblia.
Because the secret of your success is in that Bible.
Kwa hivyo ni wakati umefika ambao nitaomba tuweze kusimama,
It's that time I would request all of us to stand up.
tusimame na tuweze kusoma neno la Mungu.
Let's stand up and read the Word of God.
Tasoma katika kitabu cha Marko,
We're going to read in the book of Matthew.
tasoma Marko 10,
We're going to read Matthew chapter 10.
Mark
Mark chapter 10,
tasoma 46 mpaka 52, 46 52.
verse 46, verse 46 to 52.
Na nitasoma katika jina la Yesu.
I'll read in the name of Jesus.
Na ninaposoma mtaandaa pia Yohana 5,
As I read, you can prepare John 5.
John chapter 5 verse 8. Ya, nasoma kwanza Marko 10, taanza 46 mpaka 52 na Mungu ataenda kutubariki. Nasoma katika jina la Yesu. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule muombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Soma pia katika Yohana 5, tasoma 5 mpaka 8 na Mungu ataenda kutubariki. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Topic ya siku ya leo
The topic of today,
inasema hivi: haja ya moyo wako ni nini?
it says, what's the desire of your heart?
Haja ya moyo wako ni nini?
What's the desire of your heart?
Tumesoma neno la Bwana
We've read the Word of God
katika kitabu cha Marko.
in the book of Mark.
Tunasikia habari ya huyu kipofu
We hear the story of the blind man.
ambao ni habari tumeisikia tangu tulipokuwa watoto.
That is a story we've heard since we were children.
Ni habari tunaijua hata katika nyimbo.
It's a story that we know even in songs.
Tumesikia jinsi kulikuwa mawasiliano ya huyu mgonjwa na Yesu.
We've heard how there was a conversation between this blind man and Jesus.
Maandiko yanasema huyu kipofu alikuwa barabarani kila siku,
The Bible says this blind man was on the road every day.
akiwa pale anaomba msaada kila siku.
He was there every day asking for help.
Aliposikia Yesu anakuja,
When he heard that Jesus was coming,
aliposikia mkutano mkubwa, kelele kubwa,
when he heard a big crowd with a lot of noise,
alisikia wanasema ni Yesu Mnazareti.
he heard they say he was Jesus, Son of Man.
Naye alienda hapo kando ya njia
He went on the side of the road and he started shouting,
na akaanza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi,
Jesus of Nazareth, forgive me.
unirehemu. Yesu mwana wa Daudi,
Jesus, Son of David, forgive me.
unirehemu. Naye Yesu aliposikia sauti yake,
And when Jesus heard him, the Bible says,
maandiko yanasema aliwaambia watu mumulete,
he told people to bring him.
na wakamwambia, inuka, jipe moyo,
And they told him, raise up and be strong.
anakuita.
He's calling you.
Naye anasema alitupa vazi lake
He says he drew away his robe
na akamwendea Yesu.
and he went to Jesus.
Na tunasikia Yesu alimuuliza, unataka nikutendee nini?
And we hear Jesus asked him, what do you want me to do to you?
Unataka nikutendee nini?
What would you like me to do to you?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Yesu ako hapa anakuuliza, Mama Angela, unataka akutendee nini?
Jesus is here, is asking you, what would you like him to do?
Yesu ako hapa anakuuliza, John,
Jesus is here, is asking you,
unataka akutendee nini?
what would you like him to do?
Yesu ako hapa mpendo, online, mahali pote unanisikia.
Jesus is here, whoever is listening to me online,
Anauliza, unataka akutendee nini?
is asking, what would you like him to do to you?
Yesu atatenda kulingana na jibu ambalo utampatia.
Jesus is going to do depending on the answer you're going to give him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaposoma katika kitabu cha Yohana,
When you read in the book of John,
katika habari ya huyu kiwete
in this story of the lepers
ambaye alikuwa katika hiyo birika miaka 38,
that was by the port many years,
alikuwa pale watu wakiingia katika maji wakipona,
he was there. People were going into the river and getting healed.
yeye akiwa tu pale.
He was still there.
Nataka tusikie utofauti ya majibu ambayo watu tunampea Yesu,
I want us to see differences in the answers that people give Jesus,
ama utofauti ya maombi ambayo tunaomba mbele ya Mungu.
or the difference in the prayer that we pray before God.
Wakati Bartimayo aliulizwa na Yesu,
When Bartimaeus was asked by Jesus,
aliuliza, unataka nikufanyie nini?
he asked, what would you like me to do?
Bartimayo alimwambia Yesu, Mwalimu, nataka kupona,
Bartimaeus told Jesus, Teacher, I'd like to be healed.
nataka kupona, nataka kuona.
I'd like to be healed. I'd like to see.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huyu kipofu alikuwa na jibu specific ya shida ambayo ilikuwa inamsumbua.
This blind man had a specific answer to the trouble that was disturbing him.
Alikuwa na jibu ya kile ambacho kilikuwa Maisha yake.
He had an answer to what was disturbing his life.
Alikuwa na jibu ya ile shida ambayo amepitia miaka mingi.
He had an answer to the troubles that he has passed through many years.
Alimwambia Yesu, mimi nataka kuwa mzima.
He told Jesus, I want to be healed.
Yesu, mimi nataka kuona.
I would like to see.
Yesu, mimi nataka kupona.
I'd like to be healed.
Tunaposikia habari ya huyu kiwete,
When you hear the story of this leper,
wakati Yesu alimuuliza, unataka nikufanyie nini?
when Jesus asked him, what do you like me to do?
Najua kila mmoja amesikia hii jibu.
I know everybody had this answer.
Alianza kumwambia Yesu, mimi sina mtu.
He started telling Jesus, I don't have anybody, which is normal for all Christians.
Kawaida ya Wakristo, kuna watu wengine anaweza kaa mwezi hajakuja kanisani.
There's some people that will stay a whole month without coming to church.
Kuna mtu anaweza kaa wiki mbili hajakuja kanisani.
There's people that will stay 2 weeks without coming to church.
Wakati atakuja,
When they come,
anakuja kuleta complaint mbele ya Mungu.
they come and bring complaints before God.
Anakuja kustaki mtu mbele ya Mungu.
They come to say things to God about somebody.
Anakuja kuleta kilio cha mtu, yale mambo ambayo mtu alimtendea mbele za Mungu.
They come and complain about what others did to them, to God.
Anakuja hayuko specific kwa shida ambayo inamsumbua.
They come, they are not specific onto the troubles that is disturbing them.
Anakuja kusema ile fulani alinifanyia,
They are coming to say what others did to them.
ile familia walinifanyia, ile majirani walinitendea.
They are coming to say what families did to them. They are coming to say what neighbors did to them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hauko specific kwa hiyo shida ambayo inakusumbua.
You are not specific in what is disturbing you.
Unapokuja mbele ya Bwana, unapokuja mbele ya Mungu, ni vizuri ukuwa unajua ni nini unahitaji mbele ya huyo Mungu.
When you come before God, when you come before God, it's good to know what you want before that God.
Ndiyo maana ninasema kichwa cha neno siku ya leo,
That's why I said the theme of the word today.
haja ya moyo wako ni nini?
What's the desire of your heart?
Unataka Mungu akutendee nini?
What would you like God to do?
Huyu kiwete alianza kumwambia Yesu yeye hana na mtu wa kumweka kwa maji.
This leper, he was telling Jesus, he doesn't have anybody to put him in the water.
Wakati anataka kuingia, wengine wanaingia.
Every time you want to go in, others go in.
Amekaa pale miaka 38, kila siku ako pale, sababu kulingana na yeye alikuwa anangoja mtu atakuja kumsaidia kumuingiza katika hiyo maji.
He was there for 38 years. Every day was there. According to him, he was waiting for somebody to help him to get into that river.
Kulingana na yeye hakuwa tayari kusaidiwa na malaika.
According to him, he wasn't ready to be helped by the angel.
Alikuwa pale anangoja mtu ambaye atatokea sehemu mbalimbali amsaidie.
He was waiting for somebody that would come from somewhere to help him.
Kama vile Wakristo wengi uko pale
Like many Christians, you are there
na hitaji moja umeombea miaka 10,
with one need that you have prayed for 10 years.
na hitaji moja umeombea miaka 5, na hitaji moja umeombea miaka 20,
With one need that you have prayed for 5 years. With one need that you have prayed for 20 years.
haipate jibu.
It doesn't get an answer.
Kwa sababu katika hiyo hitaji unataka watu wakusaidie, unataka watu wa familia wakusaidie, unataka marafiki wakusaidie.
Because in that need, you want people to help you. You want people of your family to help you. You want friends to help you.
Wakati unataka mtu akusaidie, Mungu atakaa kando,
When you need somebody to help you, God is going to stay aside.
na hiyo hitaji inaendelea kukawia,
And that need is going to prolong.
na hiyo shida inaendelea kukutesa, unaendelea kusumbuka, unaendelea kuhangaika, sababu hauko specific kumwambia Mungu kile unataka.
And that difficulty is going to stress you. You're going to continue to suffer. You're going to continue to struggle. Because you're not specific to tell God what you want.
Uko pale unataka watu waingilie kati ya mahitaji yako,
You are there, you want people to intervene in your needs.
unataka watu waingilie kati ya zile wewe unataka,
You want people to intervene in what you want.
na ndio maana unakaa miaka 38
And that's why you have stayed there for 38 years.
bado unaombea hitaji moja.
You are still praying for the same need.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Ukiwa na hitaji katika moyo, ukiwa na jambo katika moyo, mwambie Yesu nataka hiki.
If you have a need inside your heart, if you desire something in your heart, tell Jesus, I need this.
Kama unataka kujenga nyumba, mwambie Yesu nataka kujenga nyumba.
If you need to build a house, tell Jesus, I need to build a house.
Yesu ataprovide pesa ya kukusaidia kujenga nyumba.
Jesus is going to provide money for you to build a house.
Kama wewe ni mgonjwa, mwambie Yesu nataka kupona.
If you are sick, tell Jesus, I need to be healed.
Hapana kwanza kumwambia Yesu watu wa familia wameniacha.
Don't start telling Jesus that people of my family have left me.
Hapana kwanza kumwambia Yesu niko hapa peke yangu hata hawakuji kuniangalia.
Don't tell Jesus that I'm here alone and they're not even coming to see me.
Hapana kwanza kumwambia Yesu mimi nateswa sana, hakuna hata jirani anakujaka kuniona.
Don't tell Jesus that I have struggled a lot and there's no even neighbor that come to see me.
Hiyo malalamishi mbele za Mungu
They complain before God. It's not going to help you.
haitakusaidia,
You're going to continue to suffer.
Utaendelea kuhangaika, utaendelea kusumbuka, na hiyo malalamishi itapanda chuki ndani ya moyo wako
You're going to continue to struggle. You're going to continue to suffer. And those complaints are going to build hatred inside your heart about those people
kuhusu wale watu ambao wewe unatamani wakusaidie, ambao unatamani wawe karibu na wewe, na wao hawana muda ya kukusaidia, maana wako na mambo zao, wako na vitu wanafanya, hawana wakati wa kukaa karibu na wewe.
that you desire that they may help you, that you want them to be close to you. And then they don't have time to help you because they have their things. They have other things to do. They don't have time to stay close to you.
Wewe kwenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, nataka kupona.
You go before God. Tell God, I like to be healed.
Ikiwa kunahitajika msaada wa mwanadamu
If there's need of a human being in that healing, God is going to touch that person somewhere.
ndani ya huo uponyaji, Mungu atamgusa mahali hapo. Hata wale walikuwa na uzito ya kukuona, Mungu atawasogeza karibu na wewe na watakusaidia.
Even those that have difficulties to reach you, God is going to bring them close to you and they're going to help you.
Sio vizuri kila wakati kwenda mbele za Bwana
It's not good all the time to go before God when we are complaining because of people.
tukiwa tuna complain kwa ajili ya watu. Yeye alimwambia Mungu yeye hana mtu wa kumweka katika hiyo maji.
He told Jesus that I don't have anybody to put me inside the water.
Na Biblia inasema malaika alikuwa anakuja kuwasaidia watu pale kwa ajili ya uponyaji.
And the Bible says an angel was coming to help people so that they can get healed.
Wakati maji ilikuwa inatibuliwa, malaika alikuwa pale kuwasaidia watu kuingia katika hiyo maji
When the water was boiling, an angel was there to help people to get inside the water and get healed.
na kupokea uponyaji wao. Lakini huyu kiwete, msaada wa malaika haukutosha.
But this leper, the help of the angel was not enough.
Alikuwa anangoja watu wakuje wamsaidie.
He was waiting for people to help him.
Alikuwa anangoja majirani wakuje wamsaidie.
He was waiting for the neighbor to come and help.
Alikuwa anangoja watu wa familia yake wakuje wamsaidie.
He was waiting for people of his family to come and help.
Na akakaa pale miaka 38.
And he stayed there for 38 years.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini huyu kipofu aliposikia Yesu anakuja,
But this blind man, when he heard Jesus was coming,
alipoulizwa unataka nini, alisema mimi nataka kuwa mzima.
when he was asked, he said, I want to be healed.
Na mara moja Yesu alimwambia,
And Jesus told him, rise up and go.
simama na uende, imani yako inakuponya.
Your faith has healed you.
Wapendwa, tunafaa kujua kile ambacho tunahitaji.
Brethren, we should know what we need.
Nafurahia sana maisha ya watoto,
I'm very happy about the life of children.
na kila mara wale wanafuataka mahubiri yangu
A lot of times, those that listen to my preaching, I talk a lot about children
naongeaka sana kuhusu watoto, maana Mungu amenisaidia sana kuwa karibu na watoto.
because God has helped me a lot to be around kids.
Mungu amenisaidia kuwaelewa katika yale mambo ambayo wanafanya.
God has helped me to understand me in what they're doing.
Na kwaka naona hao wajukuu wangu,
I always see my grandchildren.
kama mmoja anahitaji kitu, hata wakiwa wote pale, unaona anakuja ananiambia, grandma,
If one needs something, even when they are all of them, you see, he comes and asks me, Grandma, I need banana.
nahitaji banana. Wakati nitachukua banana nampatia,
When I'll take banana and give it to him,
akishapewa ako nao kwa mkono, unasikia ananiambia umpatie na fulani.
when he has it in his hand, you will hear he tells me, give this other one too.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna funzo pale,
There is a teaching in this.
kuna mafunzo pale.
There's something to learn in this.
Emmanuel anaomba grandma nipatie banana.
Emmanuel asked for banana.
Nikichukua banana nampatia,
If I take the banana and give it to him,
ananiambia grandma mpatie na Micheline,
he tells me, give it to Micheline too.
grandma mpatie na Elijah.
Give Elijah too.
Kuna mafunzo pale.
There's a teaching to learn.
Inamaanisha
It means
mbele ya kuwaombea watu wengine,
before praying for others,
mbele ya kulia kwa ajili ya mambo ya watu wengine,
before crying for other people, you have to pray for yourself.
unapasha kujiombea kwanza, unapasha kujisaidia kwanza.
You have to help yourself first.
Wiki iliyopita tulifunzwa na baba yetu
Last week, we were taught by our father.
Peter alikuwa anaambiwa unapoimarika uwaimarishe wengine.
Peter was being told, when you are lifted, lift your hand, the others.
Inamaanisha unapobarikiwa ubariki wale wengine.
It means when you are blessed, bless others.
Huyu mtoto anapopewa banana anajua mimi nimepata, yule ako pale kando na yeye anahitaji.
This child, when they are given a banana, they also know that I got it. This other one that's there also needs it.
Ndio maana ameshikilia banana yake na ananiambia grandma nipatie ya Micheline,
That's why he's holding his banana and he's telling Grandma, give me Micheline too.
grandma nipatie ya Elijah.
Give for Elijah too.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo tunapoimarika
So when we are lifted, we will lift others.
tutawaimarisha wale wengine. Tunaposimama tutawasimamisha wale wengine.
When we stand, we're going to help others to stand.
Tunapokamilika katika wokovu tutawasaidia wale wengine ambao bado ni wadhaifu.
When we are complete in our salvation, we're going to help others that are still weak.
Tunapojua kwenda mbele za Mungu
When we know how to go before God
na kumwambia kile ambacho tunahitaji, tutawasaidia wale wengine jinsi pia ya kuomba.
and tell Him what we need, we're going to help others how to pray.
Maana Uko pale unangoja mtu akuje akusaidie.
Because when you are there and you're waiting for somebody to come and help,
Wakati utaenda kutembelea jirani, utaanza kumwambia uko nateseka sababu hakuna mtu wa kukusaidia.
when you're going to go visit your neighbor, you're going to start telling them you're struggling because there's nobody to help.
Utaanza kumwambia mimi unanionaka peke yangu sababu watu wangu hawakujake kuniangalia.
You're going to tell them that you see me alone because my family, they never come to see me.
Kama huyu mtu alikuwa pale miaka 38
If this person was there for 38 years,
akingoja mtu akuja mtupe katika hiyo maji,
waiting for somebody to come and help them get in the river,
msaada wa malaika haukutosha.
the help of the angel was not enough.
Inamaanisha msaada wa Mungu haukutosha.
It means God's help was not enough.
Hakujua jinsi ya kuomba, hakujua jinsi atapeleka mahitaji yake mbele za Bwana,
They don't know how to pray. They didn't know how to take their needs to God.
hakujua jinsi atapeleka shida zake mbele ya Bwana.
They didn't know how to take their difficulties before God.
Kama vile nilisema, kuna wamama wanaweza kaa mwezi aingie yake kanisani.
Like I said, there's mothers that's going to stay a whole month without coming to church.
Wakati ataamua kuja kanisani, anakuja kustaki mume wake mbele za Mungu.
When they decide to come to church, they come to complain about their husband before God.
Tangu ibada itaanza
Since the church starts until it ends, they're going to tell God, look at this husband.
mpaka mwisho, ataanza kumwambia Mungu, angalia huyu mume, angalia vile yuko nafanya, angalia vile alifanya jana, angalia vile tunateswa, angalia hivi na hivi.
Look at what they're doing. Look at what they did yesterday. Look at how we are struggling. Look at this and that.
Badala amwambie Mungu, Baba, niko hapa, ulinibariki na huyu mume, naomba umubadilishe, tabia zake ni hizi na hizi.
Instead of telling God, I'm here. You gave me this husband. I want you to change him. His ways is this and this.
Kuna tofauti ya kumwombea Mungu amubadilishe
There's a difference in praying that God may change them
na kwenda mbele za Mungu kwenda kumustaki.
and going to God and telling God what they did.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unaweza kumustaki, unamaliza na unakosa kumwambia Mungu unataka nini juu yake.
You may complain about them to God. You finish and you forget to tell God what you want.
Na ndio kitu cha maana,
And that's a good reason.
kitu cha maana ambacho unafaa kufanya
What you're supposed to do
sio kumustaki mbele ya Mungu, ni kwenda kuomba, sababu hii ni baraka zako.
is not accusing them. It's to pray. Because it's your blessing.
Huyu ni mume ambao Mungu alikupatia, na wewe kuna vile unataka huyu mume awe.
This is the husband that God gave you. And you, it's the way you want this husband to be.
Ikiwa tabia zake ni kulala nje,
If his way is to sleep outside, you're supposed to pray that God may change him.
unapasha kumwombea Mungu ambadilishe. Ikiwa tabia zake ni kulewa,
If his ways is being drunk,
unapasha kumwombea Mungu ambadilishe.
you have to pray that God may change him.
Ikiwa tabia zake ni kutokushughulikia familia, unapasha kwenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba umbadilishe,
If his behavior is not to care about his family, you have to go before God and ask God to change him, not complaining to him about God.
sio kwenda kumustaki mbele ya Mungu. Mara nyingi tunafanya Mungu kwa Mungu kunakuwa ni kama ni kwa court.
Many times we make God's place to be like a court.
Tunaenda tunashindwa, tunaomba nini?
We pray, we don't know what we are praying about.
Unaingia kanisani unalia, una complain, una complain mpaka mwisho,
We come in church, we cry and complain and complain until the end.
na mwisho unapanguza machozi, hata hujamwambia Mungu unataka nini.
And at the end, you wipe your tears. You didn't even tell God what you wanted.
Mungu anasikia tu yale mashtaka,
God just heard your accuses.
lakini kulingana na yale mashtaka
But according to all those accusing, God does not know what you want.
Mungu hajui unataka nini. Anauliza siku ya leo, kulingana na hii tabia ya mume wako,
He's asking today about the behavior of your husband.
unataka nikufanyie nini?
What would you like me to do?
Kulingana hao watoto wanakusumbua hawasikii,
Regarding these kids disturbing you, what would you like me to do?
unataka akufanyie nini? Kulingana na hii kazi umetafuta miaka na miaka
Regarding this job that you have looked for many years, that you haven't get,
ambayo hujapata, unataka Mungu akufanyie nini?
what would you like God to do?
Mara nyingi Mungu anakawia kutenda
Many times God takes a long time to answer because we don't know what you want.
sababu hatujue kile tunataka. Kwa sababu hatujue kile tunataka, tunaendelea tu kucomplain, tunaendelea tu kumwambia Mungu unakawia, lakini unataka akuje haraka afanye nini?
Because we don't know what we want. We just continue complaining. We continue telling God, you're taking too long. But you want him to come quick. What did you want him to do?
Sababu wewe haujue kile unataka.
Because you don't know what you want.
Ni wakati wa kujitambua, ni wakati wa kujirudia.
It's time to discover what you want. It's time to rediscover yourself.
Kama yule kipofu alimwambia Mungu, mimi nataka kupona.
Like the blind man. He told God, I want to be healed.
Alimwambia Yesu, mimi nataka kuona.
He told Jesus, I would like to see.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God, brethren.
Tuweze kuamuka, tujue mbele ya kwenda mbele za Bwana, tujue jinsi tutapeleka mahitaji yetu mbele za Bwana, tujue jinsi tutapeleka yale masumbufu mbele ya Bwana,
Let us rise up. Let's know before going to God. Let's know how we're going to take our needs before God. Let's know how we're going to take those struggles before God.
tujue jinsi tutapeleka haja ya mioyo yetu mbele za Bwana.
Let's know how For God.
maana Yesu ako pale, anangoja asikie kile tunataka,
Because Jesus is there. He's waiting to hear what we want.
anangoja tumwambie mimi nataka hiki na hiki.
He's waiting us to tell him, I want this and that.
Kuna mtu mmoja ambao namjua.
There is somebody that I know.
Watu wengi wakati wanapoongea na wachungaji,
Many people, when they talk to pastors,
kuna kitu kimoja ambao wanasahau.
there's one thing they forget.
Unaweza kuniita na unanipatia hitaji,
You may call me and you give me a need.
nitaipokea, nitaiombea.
I will receive it. I'm going to pray for it.
Lakini kuna kitu ambao wachungaji, najua wachungaji wengi wako kama mimi,
There is one thing that many preachers that are like me,
hatukwake tunasahau
we never forget.
yale mahitaji ambao Wakristo wanakuwa wanatupatia,
Those needs that the Christians gives us.
yale mahitaji watoto wa kiroho wanatupatia,
Those needs that the kids gives us.
hatukwake tunaisahau.
We never forget them.
Na kuna mtoto ambao ninajua
And there's a child that I know.
kila wakati anapoongea
Every time when they talk,
anakuwa anasema, mama uniombee Mungu anipatie kibarua,
he always pray that God help me, pray for me so I can get a job.
kwa sababu kila wakati
Because every time
napata hiki kibarua kinaisha,
I get this job and it ends.
kesho napata hiki kibarua kinaisha.
Tomorrow I get this other job and it ends.
Sijawahi pata kibarua ambao kitaendelea at least miaka hata 2 hata 3.
I've never gotten a permanent job that continued for many years.
Kwa sababu gani hiyo kibarua iko namalizika?
Why? What's the reason why this job is finishing?
Biblia inasema hivi, wafanyakazi waliokuja asubuhi
The Bible says, workers that came in the morning and those that came in the evening,
na wale ambao waliokuja jioni, mshahara ilikuwa sawa.
the salary was the same.
Inamaanisha mbinguni hakuna vibarua,
It means in heaven there's no small jobs.
mbinguni kuna kazi.
There is job.
Mungu anapeana kazi, apeane hizi vibarua.
God gives jobs. He doesn't give temporary jobs.
Vibarua vibarua ni vile kitu kinakuja dakika 2 kinaisha.
Those temporary jobs is something that comes for 2 minutes and finish.
Leo utafanya kazi hapa, kesho utaenda hapa, kesho yake pale.
Today you work here. Tomorrow you work there. The other day you work there.
Zile vibarua hazidumu.
Those temporary jobs do not last.
Unabidi kumwambia Mungu akupatie kazi,
You need to tell God to give you a permanent job.
maana anapokupatia kazi, hiyo kazi itadumu, hiyo kazi itakusaidia.
Because when he gives you a permanent job, that job is going to last. That job is going to help you.
Kwa hivyo unapoenda mbele za Bwana, omba kazi, hapana kuomba vibarua.
So when you go before God, ask for a job. Don't ask for a temporary job.
Mungu anapeana kazi, kazi ambayo ni nzuri, kazi ambayo itakusaidia kumwabudu vizuri, kazi ambayo itakusaidia kusimama na kazi yake,
God gives complete job. A job that's good. A job that's going to help you to serve him well. A job that's going to help you to stand with the ministry.
kazi ambayo itakusaidia hata kusaidia yatima.
A job that's going to help even to help the needy.
Unapofanya vibarua kila siku,
When you work temporary jobs every day, that money will not help you.
hiyo pesa haitakusaidia, haitasaidia mahitaji yako, haitasaidia hata wewe usaidie mtu mwingine, maana itakuwa kidogo.
It's not going to help your needs. It's not even going to help you to help others because it's going to be small.
Lakini unapopata kazi, hiyo kazi itakusaidia.
But when you get a permanent job, that job is going to help you.
Kwa hivyo tunapoenda mbele za Bwana, mbele ya kuomba, omba mwongozo wa Roho Mtakatifu.
So when we go before God, before praying, ask for a guidance of the Holy Spirit.
Tulia, ujue unamuomba Mungu nini.
Relax, know what you are praying to God.
Kuwa specific kwa kile kitu ambao unataka.
Be very specific in what you want.
Kama ni kazi, mwambie Baba nataka kazi.
If it's a job, say, God, I need a job.
Kama ni ndoa, mwambie Mungu nataka mume.
If it's marriage, tell God, I need a husband.
Kama ni mke, mwambie Mungu nataka mke.
If it's a wife, tell God, I need a wife.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Tujue jinsi ya kumuomba Mungu.
Let's know how to ask God.
Naomba tuweze kusimama.
I would like us to stand up.
Unaposimama, naomba uweze kutafakari ndani ya moyo wako.
As you stand up, I want you to meditate inside your heart.
Unapoenda mbele za Bwana,
When you go before God, how do you pray?
unakuwaka naomba namna gani? Maombi yako inakuwa ni gani?
How is your prayer before God?
Unapoenda mbele za Bwana, unaendaka kucomplain juu ya watu
As you go before God, do you go to complain about other people?
ama unaenda kumwambia Mungu mahitaji ambayo uko nayo?
Or do you go to tell God the needs that you have?
Naomba huu wakati uende mbele za Bwana,
I want you to go before God this time.
umwambie Mungu nisaidie.
Tell God, help me.
Umwambie Mungu hitaji la moyo wako.
Tell God the desire of your heart.
Umwambie Mungu kile unataka akufanyizie.
Tell God what you want him to do to you.
Ako hapa anataka kusikia.
He's here, he wants to hear you.
Kile ambao unataka.
What you want.
Kama unataka watoto, mwambie Mungu nataka watoto.
If you want children, tell God, I need children.
Kama unataka wokovu wa mume wako, mwambie Mungu nataka wokovu wa mume wangu.
If you want salvation of your husband, tell God, I need salvation of my husband.
Kama unataka wokovu wa mke wako, mwambie Mungu nataka wokovu wa mke wangu.
If you need salvation for your wife, tell God, I need salvation for my wife.
Kama unataka amani katika familia, mwambie Mungu nataka amani katika familia yetu.
If you need peace in your family, tell God, I need peace in my family.
Kama unataka amani kwa majirani, mwambie Mungu nataka amani na majirani wangu.
If you need peace on your neighbors, tell God, I need peace among my neighbors.
Kama unataka kazi, mwambie Mungu nataka kazi nzuri.
If you need a job, tell God, I need a good job.
Mungu wetu ako hapa, anakuuliza unataka nikutendee nini?
God is here. He's asking, what would you like me to do to you?
Unataka nikufanyie nini?
What do you want me to do for you?
Ni wakati wa kwenda mbele za Bwana.
It's time to go before the Lord.
Fungua moyo wako, mwambie Mungu kile unataka.
Open your heart. Tell God what you want.
Yeye ni Baba, ako tayari kusikia, ako ready kukupatia kile ambao unataka.
He's God. He's ready to answer. He's ready to give you what you want.
Mwambie Bwana.
Tell God.
Anajibu maombi, anajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana. Unajibu, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana. Jehova unajibu, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana. Kwenda mbele za Bwana, mwambie Baba haja ya moyo wako, mwambie Mungu kile unahitaji akutendee, mwambie Mungu shauku ya moyo wako. Wapendwa, mahali pote mnanisikiliza, fungua moyo wako, mpatie Mungu hitaji lako. Ako mahali hapa anataka kusikia kile unahitaji. Ako mahali hapa anataka kusikia haja ya moyo wako. Ako mahali hapa tayari kukujibu kwa mahitaji ambayo umekaa nayo miaka mingi, kwa mahitaji ambayo yanakutesa miaka mingi. Yesu ako tayari kujibu maombi yako. Fungua moyo, mwambie Mungu kile unataka. Fungua moyo, mwambie Baba, niko hapa. Mungu wetu ni mwaminifu. Oh Baba, unajibu maombi ya wana wako. Baba, unaenda kujibu mahitaji ya watoto wako. Baba, unaenda kukutana na kilio cha wana wako. Baba, unaenda kupanguza machozi ya watoto wako. Mungu wetu, kutana na maombi ya watoto wako. Kutana na kilio cha huyo mama, kutana na kilio cha ule baba, kutana na kilio cha huyu dada, kutana na kilio cha huyo mama. Baba, jibu maombi ya watoto wako, maana wewe uko tayari kujibu. Jinsi ulivyojibu maombi ya Bartimayo, jibu maombi ya huyo mama. Anakungoja, anakulilia, anakungoja, anakutazama, anakungoja. Baba, ako tayari kupokea kutoka kwako. Ijulikane huko Mungu wetu, ijulikane Baba, utaenda kutenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Baba kwa ajili ya upendo na wema wako. Asante Baba kwa ajili ya kutukumbusha, mfalme mwema, jinsi tunavyohitajika kuleta mahitaji mbele zako. Baba, tunakuja mbele zako na hitaji ya mioyo zetu na mahitaji ya jamii na familia zetu na mahitaji ya watoto na majirani zetu. Baba, tuko tayari, tunahitaji Majibu kutoka kwako, kama jinsi yule kipofu Bartimayo alivyoleta hitaji lake kwako na akaweza kupokea uponyaji. Tusaidie kuleta mahitaji yetu kwako Baba, tusaidie kuleta mahitaji ya jamii kwako, tusaidie kujua kuleta mahitaji ya kanisa kwako Baba. Kumbuka yule mama anakuhitaji, kumbuka yule baba anakuhitaji, kumbuka yule kijana anakuhitaji, kumbuka watasa wanakuhitaji, kumbuka wajane wanakuhitaji, kumbuka yatima wanakuhitaji, kumbuka wafungwa wanakuhitaji, kumbuka dizebo wanakuhitaji, kumbuka majirani wanakuhitaji, viongozi wa nchi wanakuhitaji, taifa nzima Baba tunakuhitaji, watumishi wa Mungu tunakuhitaji. Tunahitaji Baba utushikilie, tunahitaji Baba utuimarishe ili tuweze kuimarisha wengine. Tunahitaji Baba utusaidie ili tuweze kusaidia wengine. Tunahitaji Baba utufungue ili tuweze kusaidia kufungua wengine. Tunahitaji Baba utubariki ili tuweze kuwa baraka kwa wengine. Baba, asante kwa sababu utaenda kutenda. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wacha neno hili kabadilishe maisha ya mtu ambaye amekaa miaka mingi akiombea hitaji moja bila kupata majibu, ambaye amekaa miaka mingi akilia bila mafanikio. Mungu wetu, wacha neno hili kambadilishe, akajua jinsi ya kuleta mahitaji aliyo nayo mbele zako Bwana. Baba, hatutasahau kukumbuka walio safarini, uwakumbuke mfalme mwema. Katika hiyo hali, kumbuka mtumishi wako, uwe nguzo la moto mahali pote anapatikana Baba. Atakaporudi akiwa salama, sifa na utukufu litakurudia. Kumbuka Christ of Compassion Kenya, tunaifunika na damu ya Yesu Kristo. Watoto wote wa kiroho mahali wanapatikana, walio online, walio Afrika, walio Europe, mahali pote wanatusikiliza Baba, kutana na kilio chao na uwatendee mema. Wala ambao hawajawezeshwa kuingia siku ya leo kanisani, mahali pote wako Baba, wafunike na damu ya Yesu Kristo na uweze kuwatendea mema. Wanaolia Baba, tunaomba uwe faraja katika maisha yao. Asante mfalme mwema, wiki inaanza ikawa wiki ya baraka. Walio na makesi kotini Baba uwatetee, walio na maproblem kwa immigration Baba uwatetee. Viongozi wa manchi na mataifa yote Yesu uwapatie hekima ya kuongoza watu katika njia inayofaa. Tunakushukuru Baba kwa kuanza pamoja na sisi na kufika mwisho pamoja na sisi. Walio hapa Baba, nina imani Bwana hawatatoka jinsi walivyoingia, maana kila mmoja Baba anaenda kupokea jibu ya maombi yake. Bwana, tutendee mema sote, wiki ikawa ya baraka na wiki ya ushindi, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba pamoja na kushukuru, amen.